Kwa sababu Bwana amekuja kumfungua kila yeyote aliyefungwa kwa kamba za giza. Bwana hakuna gonjwa ambalo hawezi kuliponya, hakuna tatizo gumu mbele za uso wa Mungu. Eti Bwana akasema Efata, maana yake funguka, na wewe ufunguliwe kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sifa zimrudi Bwana wa majeshi. Tunashukuru tena Mungu kwa ulinzi wake na uchungaji wake mwema ambao anaozidi kutulinda kila iitwayo leo. Tunazidi kuona mkono wa Bwana. Siku ya leo tutakwenda kusema kwa kusaidiana maneno machache yatokayo katika Biblia Takatifu kwa ajili ya kuweza kusaidiana katika hii safari ngumu tunayo ya kwenda mbinguni. Na tutakwenda mara moja kusoma neno ambalo litakwenda kutujulisha na kutuonyesha namna Mungu anavyoinua watu wake na kuwaweka juu na kuwafungua vifungo vilivyowafunga hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu yeye ndiye anayeziondoa aibu za watu wake hapa ulimwenguni. Amina, amina. Tutakwenda kuangalia neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 1:8-10. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Neno la Mungu linasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana, na jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linatueleza namna nabii Yeremia Bwana alivyomjia, na Bwana hakuishia hapo kale, mpaka sasa ngali na watu ambao yuko anawainua na kuwafanya kuwa vyombo vyake, ili kwamba awatumie waweze kuinua wengine na kuutangaza ufalme wa Mungu uenee duniani pote. Neno linatuambia ya kwamba ikiwa kama Mungu ametuambia tusiogope, alijua tutakutanana na vizingiti katika kazi zake. Alijua tutakutanana na majonzi mengi katika ulimwengu huu. Alijua tutakumbana na vitu vingi vibaya vikali vya kutisha katika maisha ya kila siku. Lakini ametuambia kwa neno lake ya kwamba tusiogope. Ingawa tunaweza kukumbana na hivyo vyote vitisho vya ulimwengu, ila tusiogope, maana Bwana yuko pamoja nasi, atatusaidia katika probleme zote tunazokutanana nazo kwa maisha ya ulimwengu. Bwana Yesu atatusaidia, tusiogope, maana Bwana yuko pamoja nasi. Yawezekana katika maisha yako mahali ulipo unakutanana na matatizo mengi, unatatizwa na maisha, unakutanana na visiki, unakutanana na miiba, unakutanana na mishale ambayo adui muovu anayoitupa kwa ulimwengu, unakutanana na misiba au na majali mbalimbali. Lakini Bwana anakuambia kwa siku ya leo, usiogope, maana yuko pamoja nawe. Bwana atakusaidia, Bwana atatusaidia, atatushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake, naye atatutia nguvu ili tupate kushinda. Kwa sababu ukijua ya kwamba ikiwa kama mwanajeshi huvalishwa pete akiwa ameshinda vita, mwanajeshi hawezi kuvalishwa pete kabla ya kumaliza vita. Akiwepo vitani hawezi kutamani kuvaa pete, lakini vita vinapoisha na mashambulizi yale, askari yule huvikwa pete. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tulindie imani zetu. Bwana tulindie imani, maana ulimwengu unachafuka, ulimwengu unahofisha.
Kuna mambo ambayo unayoyaona yakitendeka kwa ulimwengu, una hofu moyoni kwamba utakwama, kwamba hautafika ngambo salama. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba kwa siku ya leo tusiogope, maana Bwana yuko pamoja nasi. Alitutuma kwa ulimwengu, alijua tutakutanana na mbweha, alijua tutakutanana na mbwa mwitu wakali ambao wana meno yanayouma zaidi, lakini ametuambia tusiogope kwa sababu yeye ni mshindi, ni shujaa mwaminifu asiyeshindwa vitani. Ametuambia ya kwamba tusiogope, yuko pamoja nasi. Tusiogope vitisho vyao, tusiogope kila ambacho kinaweza kutuhofisha mioyo ambavyo tunavyokutanana katika ulimwengu huu. Kazi ambayo imetubidi kuvumilia ni hii kazi ya kulihubiri neno la Mungu na kuishi katika ulimwengu huu ambao mna tofauti za wanadamu ambao wanaotumikishwa na nguvu za giza, na wengine ni wazuri na wengine ni mapretenda. Lakini Bwana anatuambia tusiwaogope na tusiogope jambo lolote ambalo tunaweza kukutanana nalo. Mtu akikuambia usiogope, unasikia moyo wako unalemuka. Baba yetu aliye mbinguni, ambaye ni Bwana Yesu, ambaye ni Bwana wa mabwana asiyeshindwa vitani, yeye ni jemedari wa vita vinavyotuinukia. Ametuambia kwamba tusiogope. Haijalishi uko mgonjwa kitandani, neno la Bwana linakuambia usiogope. Haijalishi umelala njaa, Bwana vivyo hivyo anakuambia usiogope, kesho atakupatia ulaji wako. Haijalishi uko nagombezwa na majaribu mbalimbali, Bwana anakuhimiza na kukupa moyo na kukufariji na kukuambia usiogope, kesho yako ni nzuri kuliko leo hii unayoiona ya matatizo na machozi na machungu. Kesho yako itakuwa nzuri, kesho yako itakuja na majibu. Kwa hiyo usiogope, maana Bwana yuko kwa upande wako. Bwana amesema kwa neno lake ya kwamba Bwana akiwa kwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hamna, hakuna yeyote awezaye kupinga uwezo wa mkono wa Bwana. Basi ukijua kama Bwana iko pamoja nasi, basi tusiogope lolote ambalo linalojitokeza kwa maisha yetu kwa kutudhuru na kututatiza. Maana neno la Mungu limetuambia ya kwamba tusiogope, maana kabla yeye hajatuumba alitujua, alitutakasa. Kabla hatujaumbwa na kuelekezwa tumboni mwa mama zetu, Bwana alitujua. Kwa hiyo tusiogope magumu ambayo tunakutanana nayo katika ulimwengu huu wa dhambi, katika ulimwengu huu wa shida na migogoro na kuchoka na majonzi. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba aweze kutuondolea uoga. Tukijua kwamba Bwana atatuokoa, ndivyo asemavyo, tutakuwa mbali na uoga, tutakuwa mbali na hofu. Neno linatuambia, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza na kujenga na kupanda. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutakapoondoa woga maishani mwetu, tutajua nini cha kufanya, tutajua nini nayo tubidi kuifanya kwa ajili ya kuinua utukufu wa Mungu juu. Bwana tusaidie sana. Neno limetuambia ya kwamba tusiogope majaribu yote na magumu ambayo tunayakutana katika safari hii ngumu na nzito ya kwenda mbinguni. Tunakutanana na majanga mbalimbali kwa ulimwengu. Ulimwengu huu tunakutanana na shida kadha wa kadha, lakini neno linatuambia tena tusiogope. Ati kwamba Bwana ameliweka neno kinywani mwetu la kumjua na kumfahamu na kumtambua. Neno nzuri sana ambalo linatuhimiza katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana ameweka neno lake vinywani mwetu. Ukilijua jina la Kristo, ukiliishia litakusaidia. Ukijua hili jina la Yesu ambalo tumeokolewa kwalo, wewe una bahati kuzidi wengine. Ndio maana usiogope, hata kama uko unapita kwenye muda mgumu, hata kama uko kwenye mapito ya namna gani. Neno la Mungu linatuambia tusiogope, maana alitujua kabla hajatuumba tumboni mwa mama zetu. Lipi linalokuuliza mpendwa? Lipi ambalo linakutatiza maishani mwako? Ninakuambia kwa siku ya leo, kama vile neno la Mungu lisemavyo, tusiogope, maana hayo mapito nayo yapitia hayatadumu kwako milele. Hapana. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba eti tazama, nimekuacha kwa muda kitambo, kwa muda kidogo tu, lakini nitarudi tena nikukusanye. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake, hivyo ndivyo na zaidi Mungu wetu atatukusanya zaidi ya vifaranga. Bwana tusaidie sana. Tumeitwa na Mungu ili kwamba kuja kubomoa makusudi ya giza, ili kuja kubomoa mbinu za mwovu, ili kuja kubomoa vilivyoundwa na nguvu za wachawi na walozi. Ndio maana tuko tunatatizwa, tunakutanana na mashida mengi kwa sababu tunakuja kuharibu plani za shetani ndani ya watu wa Mungu. Tunajua ya kwamba shetani hajawahi kuumba mtu, watu wote ni wa Mungu, lakini shetani huyo anakuja kufanya makao katika watu wa Mungu. Ndio maana Bwana amenituma, Bwana ametutuma kwa ulimwengu tuje kubomoa na kuharibu kila mipangilio yote ya kigiza, tuje kuzifichua siri za mwovu ambazo amezificha ndani ya watu wa Mungu. Bwana yuko anatupatia neema yake kutufunulia siri ambazo shetani ameziegesha ndani ya watu. Siri zote za shetani Bwana yuko anaziweka hadharani na kuweza kuzibomoa. Ndiyo maana hatuna woga, hatulegei kwa ajili ya kumtangaza huyu Kristo ambaye alishinda kifo na mauti, ambaye ametuambia ya kwamba ameweka neno vinywani mwetu ili kwamba tuweze kuenda katika kila mataifa na kila ufalme na kila rangi na kila lugha kwa kusema ukuu wa Mungu na kutangaza uwezo wa mkono wa Mungu. Na baada ya hapo tuweze kuangamiza na kubomoa na kuharibu na kujenga na kuweza kupanda mahali shetani ameweza kudestroy, mahali shetani amekwenda kuharibu, mahali shetani amekwenda kuharibu maisha ya wengi. Bwana ametupatia ujasiri na nguvu ya kuweza kujenga mahali shetani amevuruga na kuharibu, tuweze kusimama na kupajenga, utukufu wa Mungu udhihirike na kusimamishwa mahali hapo. Bwana Yesu atusaidie sana, ili tuweze kuambatana pamoja, ili tuweze kusaidiana katika kulijenga kazi ya Mungu na kujenga taifa la Mungu ambalo shetani ameharibu, ambalo shetani amevuruga. Kuna wengi ambao wamepotoshwa katika mawazo yao ya kwamba Mungu hayuko. Kuna wengine wamevunjwa mioyo makanisani, mahali pengine na wapendwa wao. Haijalishi kama mpendwa amekuvunja moyo na kukuumiza namna gani, lakini jua kwamba Bwana bado angali anakupenda, bado angali anakuthamini. Hata kama unaona thamani yako imepotoshwa na watu fulani, hata kama hivyo bado Bwana angali anakuthamini, kwa sababu ikiwa unajikuta ungali na pumzi, ungali unapumua pumzi ya walio hai, una bahati kubwa ya kuthaminishwa na Mungu. Ungali na bahati kubwa ya kukutanana na uso wa Mungu. Ungali na bahati kubwa ya kuuona mkono wa Mungu ukikugusa. Ninakuombea Bwana kubariki, Bwana kuguse, mkono wa Mungu ukuguse mahali ulipo, mkono wa Mungu ukuinue na kukuondoa mahali ya ibilisi shetani mwovu alipo kudidimizia. Yawezekana shetani amekudidimiza katika maisha yako, lakini ninakuombea Bwana Yesu akuinue, aunyoshe mkono wake mahali ulipo, Akuinue kama vile alivyomuinua Petro wakati alikutanana na mawimbi baharini, aliposema, Bwana, ninataka kutembea na wewe juu kama wewe juu ya bahari. Lakini alipoona mawimbi yanavuma, akaona shaka na hofu, akaona uoga kwamba atazama. Lakini alipopaza sauti, Bwana Yesu alimnyoshea mkono wake akamwokoa Petro. Na wewe ninakuombea mpendwa, unayenisikia mahala pote katika ulimwengu wote, katika pembe nne za ulimwengu, na kuombea Bwana Yesu ninayemwamini, Bwana ninayemhudumia, Bwana wa mabwana, wala si Bwana mwingine, Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu aliyeziumba mbingu na nchi, akuinulie mkono wake wa rehema, akuinue, akuokoe, akupandishe juu, akuondoe mahali adui zako walikutupia, akuinue na kukusimamisha ili kwamba uweze kuinuka uangaze. Bwana Yesu atusaidie sana. Petro alipaza sauti, Bwana, ninaangamia. Lakini Bwana Yesu alipomnyoshea mkono, alimuinua akamuokoa. Nawe pia Bwana aiokoe afya yako, Bwana au akuokoe chochote kinachokutatiza maishani mwako. Bwana Yesu anayejibu maombi, anayetenda yaliyoshinda waganga, anayetenda yaliyoshinda madaktari, Bwana kuonee huruma mpendwa, aweze kukuokoa na maradhi ambayo yanakutatiza, akuinue na chochote kinachokuhofisha moyoni mwako, maishani mwako. Bwana Yesu akuokoe nacho, akutenge mbali na vinavyokuliza usiku na mchana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumetumwa na Mungu ili kwamba tuweze kuharibu na kuangamiza kazi za shetani. Basi Roho Mtakatifu ambaye anayepenya nafasi zozote zile, ninamsihi akutembelee wewe ambaye una shida. Roho Mtakatifu akutatulie matatizo yako, akuinue mara tena. Ikiwa kama ulianguka ukapatwa na maanguko ya kiroho, Roho Mtakatifu akuinue na kukufufua mara tena na kukusimamisha ili uweze kusimama imara, parapanda isije ikalia ikakukuta wewe hauko tayari. Bwana Yesu aharibu kila chochote kile kilicho vuruga maisha yako, kila chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu kiharibishwe kwa nguvu ya jina la Yesu. Maana hiyo ni mojawapo wa kazi ambayo imemfanya Mungu kutuinua na kututuma ili tuje kuharibu na kuangamiza na kuvunja na kuharibu na kung'oa kilicho cha giza. Bwana aking'oe kila kichungu, kila mzizi wa uchungu na uchafu kwa maisha yako. Bwana Yesu aung'oe na kuangamiza, ili kwamba mahali pako pajengwe upya, papandwe mambo mapya. Ikiwa kama shetani alipanda magugu ndani yako, na kuombea Bwana Yesu ang'oe hayo magugu, akapande mizabibu mema ndani yako. Ikiwa shetani muovu muhalifu amepanda magugu ndani yako, na kuombea kwa Bwana aweze kupanda ngano ndani yako. Ikiwa kuna tabia mbaya chafu ambazo umejikuta shetani amekwisha kuziinua ndani yako na hukukuwa nazo, aidha uliwahi kuwa nazo lakini zimekushinda kung'oleka, zimekushinda kuachana nazo, Bwana kusaidia zing'oe ndani yako ili upate usalama wa maisha yako, ili Bwana ajapo aweze kukukuta ukiwa tayari, akukute umemzingatia Roho Mtakatifu na neno la Mungu, ili akaweze kukunyakua wakati wa unyakuo. Basi ninakusihi mara tena, usiogope yale ambayo unayoyaona maishani mwako kwamba yatakuzamisha. Bado Yesu anakutega mikono ili aweze kukuokoa na kukupokonya katika kucha za mwovu ibilisi shetani. Basi tutakwenda kuongeza neno ambalo litatusaidia, ambalo linaungana pamoja na hili, litakalotusaidia kuona namna Bwana anavyotusaidia kungoa na kupanda yaliyo mema ndani yetu, mahali shetani alikuwa alishaharibu na kupanda vilivyo vyake vibaya.
Bwana huwa anapomoa na kuvingoa na kuviharibu, na anapanda neno lake, anapanda utukufu wake mahali hapo, anapanda uzima wake ndani yetu, anapanda furaha mahali ulikuwa huna tena furaha. Bwana ana uwezo wa kupanda na kukuotesha ndani furaha. Ikiwa kama maisha yako yamejawa na uchungu na huzuni, Bwana ana uwezo wa kupanda furaha na kung'oa huzuni hizo na uchungu huo. Bwana kutendee hivyo kwa jina la Yesu. Marko sura 7 mstari wake wa 29 hadi 37 inasema hivi: akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani, na yule pepo amekwisha kumtoka. Akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi. Wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadri ya alivyozidi kuagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema. Viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Amin. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumesoma neno la Mungu namna limetuambia katika Yeremia kwamba tumetumwa na Mungu ili kuweza kuharibu na kuangamiza na kuneutralize na kuvuruga na kubomoa kila kilicho cha giza, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe alisema kwa neno lake ya kwamba ametupatia nguvu na uwezo na mamlaka ya kuharibu nguvu za ibilisi muovu na kuweza kubomoa kila aina yoyote ile ya ubaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno limetuambia hapa ya kwamba ijapokuwa tunakutanana na hayo tusiogope. Sasa kitabu cha Marko nacho kimetuambia kwa ajili ya uponyaji na ufungulivu huo ambao unaotoka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu mtu alionekana alikuwa anauguza mtu wake nyumbani. Akamjia Yesu, akampa ripoti ya shida ambayo ilimtatiza na kumsumbua mwanaye. Lakini kwa sababu Yesu ni Mungu, Yesu alikuja kukitafuta kilichopotea ili atupatie uzima wa milele. Yesu alikuja kunyang'anya na kufungua waliotekwa na kamba za giza. Bwana alikuja kuharibu na kuangamiza kazi za shetani. Bwana alikuja kuwaacha huru mateka. Ndiyo maana aliweza kumponya huyu binti ambaye alikuwa amepagawa na pepo wachafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti akamsihi, Bwana, naomba uniponyee mwanangu. Ati na papo hapo akamponya kijana yule. Bwana Yesu atukuzwe, kwa sababu Bwana ana plani nzuri kwa ajili ya maisha yako mpendwa unayeniangalia. Bwana ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi uko unapitia nini, lakini take Bwana angali anakupatia pumzi, angali na mpango mzuri juu ya maisha yako, atakuokoa, atakupigania.
Yawezekana kuna vitabia ambavyo vimekushinda kuondoka ndani. Usijimalizie maisha yako, yaani usijikatie hukumu kwamba wewe umeishia hapo. Hapana, Bwana bado angali anaweza. Aliyetenda jana na miaka iliyopita mpaka sasa angali anatenda na kuwafungua wengi, na hata milele atazidi kutenda. Usife moyo, maana Bwana anakuhimiza kwa siku ya leo ya kwamba bado angali anaweza mambo yote. Tumemwona huyu ndugu ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa na probleme, alikuwa na tatizo la kigugumizi. Alafu hiki kigugumizi kilikuwa kimemfunga kwa muda mrefu, na alikuwa tena na tatizo la uziwi katika masikio yake. Lakini neno limetuambia kwa sababu Bwana amekuja kumfungua kila yoyote aliyefungwa kwa kamba za giza, Bwana kamponya huyu ambaye alikuwa ameshikwa na pepo la kigugumizi, ameshikwa na pepo la uziwi. Bwana, hakuna gonjwa ambalo hawezi kuliponya, hakuna tatizo gumu mbele za uso wa Mungu. Neno limetuambia ya kwamba eti Bwana akasema Efata, maana yake funguka. Na wewe ufunguliwe kwa siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kutakia kila probleme zinazokufunga na kukusumbua, Bwana Yesu wa Nazareti aliyeshinda kifo na mauti akufungue uziwi wa kiroho, wa kimwili, upofu wa kiroho na wa kimwili pia. Bwana kufungue kila vinyago, kila vikamba vya giza vinavyokufunga. Bwana Yesu akutanane na probleme zako, apambane na tatizo lako, aweze kuliondoa ili na wewe ubaki huru. Ati watu walipoona matendo makubwa Yesu aliyoyatenda, walishangilia, wakarukaruka na wakatangaza habari njema ya Yesu Kristo. Bwana kupatie ushuhuda ambao ni tofauti na ushuhuda wa zamani, ambao ni uko tofauti na ushuhuda wa awali. Bwana kuumbie ushuhuda mpya wa furaha na shangwe na amani na uzima tele. Amina, amina. Tunaongeza neno Luka sura 1:25 inasema hivi: hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Iwe kwako hivyo mpendwa, kama hivi neno la Mungu linavyosema. Bwana kutendee mema, Bwana kuangalie na macho ya huruma, Bwana kuangalie na macho ya kukuokoa, Bwana asikuangalilishe na macho ya ghadhabu yake, lakini ninakutakia Bwana kuangalia kwa macho ya huruma ili akutendee yaliyo mema. Mahali adui zako walikusudia uweze kufeli na kushindwa na kuanguka, Bwana kuinue machoni pa watesi wako. Bwana kuinue, akuangazie nuru na mwanga wake, ili kwamba adui zako waaibike, ili kwamba waliokutakia misiba na maafa na mambo machafu yaliyo mabaya waaibike, ili kwamba waliokuchimbia shimo waweze kudumbukia wenyewe ndani ya shimo hilo walilokuchimbia wewe, mwana wa Mungu. Bwana Yesu akuangalie, Bwana Yesu akutazame katika shida zote ambazo unazokuwa nazo na unazozipitia ndani. Maana Bwana akikuangalia utakuwa huru. Bwana akikuangalia magumu yako yatatoweka. Maana Bwana aliwahi kumwangalia mwanamke Msamaria katika kisima, akamwambia, nipe maji ninywe. Mwanamke alikuwa amefungwa na pepo la uzinzi na ukahaba. Mwanamke alikuwa na upofu wa rohoni, hakujua kama ni Mesia anakuja kumkomboa. Mwanamke akasema, siku gani sisi wa Samaria na nyinyi Wayahudi tuliwahi kupatana? Huo ulikuwa ni upofu wa ukabila uliomfunga mwanamke yule. Yawezekana na wewe ungali unafungwa na upofu wa ukabila, ungali unafungwa na pepo za nduguizme au pepo hizi za ubaguzi. Lakini Bwana ninakutakia kufungue kwa vyovyote vile vifungo vilivyokufunga. Bwana kufungue. Maana mwanamke alipoweka kabila mbele, Bwana Yesu alimuonea huruma, hakumwachia katika hali ile. Lakini neno linasema Bwana alimwambia, ungelijua ni nani anayekuomba maji, nawe ungempa na kumuomba naye akupatie maji yaletayo uzima. Bwana akuondolee kiu cha dhambi, akunyweshe maji ya uzima ili aweze kukuokoa na ghasia ijayo. Mwanamke Msamaria aliposikia Bwana Yesu alimwangalia, akamwambia siri zote za maisha yake. Neno linasema mwanamke alikimbia kijijini kwake akatangaza habari za Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Aliyeokoa mwanamke yule Msamaria akuokoe na wewe, atuokoe sote kwa ujumla. Bwana aliwahi kumtizama Petro ambaye aliweza kumkana, lakini macho ya Yesu yalipomwangalia Petro akajutia kumkana Yesu, akalia akasema, Bwana nisamehe, nimekukana kwa ajili ya mateso. Yawezekana na wewe uko nataka kumkana Yesu kwa ajili ya probleme ambazo nakutanana nazo kwa nyumba yako, kwa familia yako, kwa maisha yako ya kila siku. Lakini usimsaliti Yesu, usimkane mwana wa Mungu. Ila ninakusihi kwa huruma za Kristo na pendo lake, jipe moyo. Bwana nakuona, Bwana nakujali, Bwana nakupenda. Usikate tamaa. Bwana bado angali hapo kwa ajili ya kukusaidia. Ayubu alipita katika magumu mengi, lakini Bwana asiyedhihakiwa, asiyeshindwa na jambo lolote, alikuja kumuinua. Rafiki za Ayubu walimcheka, wakamsema mambo mengi, lakini Ayubu alisema, jamani, najua anayenipitisha katika hali hii, katika magumu haya, ajapo akishamaliza kunijaribu, huyu Mungu akishamaliza kunijaribu, ataniinua, ataningarisha, atanifanya kama vile dhahabu iliyopitishwa kwenye moto. Akimaliza kunijaribu huyu Mungu ataningarisha kama dhahabu iliyopitishwa kwenye moto. Ayubu akasema, najua ya kwamba hata mti ujapokatwa utachipuka tena. Mwana wa Mungu uliyekatishwa tamaa na rafiki zako na ndugu zako na mume wako na mke wako na watoto na mazingira unayokuwa nayo na hali zote ambazo zimekukatisha tamaa, bado Bwana anaweza. Nakuja kukutangazia kwa siku ya leo kwamba bado Bwana anaweza. Bwana anaweza kutatua hilo shida ambalo limekuzingira pande zote, unaona hakuna mahali utatokea. Kumbuka neno la Mungu linasema ya kwamba hata kama tukijaribiwa, Bwana anaweza kutuingiza katika majaribu, lakini hufanya na mlango wa kutokea. Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba jaribu lililokupata wewe ni kawaida ya wanadamu wote. Wewe hauko wa kwanza wala hauko wa mwisho. Ni kawaida ya wanadamu wote hiyo. Lakini jipe moyo, Bwana atatatua tatizo zote zinazokutatiza maishani mwako. Jipe moyo, kwa sababu siku ya leo Bwana ameona akufikishie neno hili ambalo linasema ya kwamba hata mti ukikatwa, ukisikia tena harufu ya maji, utachipuka tena. Bwana Yesu akusaidie. Bwana akuangalie katika taabu yako. Bwana akuangalie katika mapito unayoyapitia. Akikuangalia huyu Yesu, utaokolewa. Bwana akikuangalia kwa macho ya utulivu na usalama na amani, najua suluhisho litapatikana. Usife moyo, mtu wa Mungu naye nisikiliza. Usijiue kwa sababu ya matatizo. Mtu akijiua huelekea jehanamu mara moja. Hakuna mbingu ya yule ambaye amejiua mwenyewe. Hizo tatizo hazitakuangamiza. Bwana anazijua, Bwana anakuona, alikujua tangu haja kuumba katika tumbo la mama yako mzazi. Ndio maana usife moyo, usivunjike moyo. Anakujua yoyote yale unayoyapitia, muitie tu, liitie jina lake, atakusaidia, atakuokoa na kuondolea aibu na fedheha ambazo umejikuta ukiwa ndani. Tuongeze neno la kumalizia ambalo litatuonyesha namna ya kuhesabu mambo yote tunayoyapitia kuwa kama ubatili kwa ajili ya Yesu Kristo tunayempenda maishani mwetu.
Neno linapatikana katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema likituambia ya kwamba, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Amen. Yawezekana hayo matatizo yote ambayo uko napitia ndani ni kwa ajili tu ya kumtafuta Mungu, kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Umejikuta umekumbwa na tatizo ambazo hazingekukumba kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, kwa ajili ya kutafuta, labda kuna wengine wanaenda kutafuta waombezi, wanakumbana na mashida. Kuna wengine wanaenda kutafuta msaada wa mapasta wa maombi, anakumbana huko na makafara za kigiza, kwa sababu ulimwengu wa leo umekwisha kuchafuka. Ndio maana mwana wa Mungu, usiende hovyo hovyo, usiombewe hovyo hovyo. Wengi wako wanakutanana na mabalaa, lakini Roho wa Mungu akikwambia huyu hajaopoa moto wa kigeni, mwendeye huyo. Lakini ukijua kama neno la Mungu limetuambia kila mtu aliwekewa wazi, pazia la hekalu lilipopasuka, kila mtu, kila mtu, kila mtu, mlango uko wazi kuingia mahali patakatifu na kujiombea mbele za Mungu. Tuondoe uvivu, wana wa Mungu, tuwe tunajiombea, sababu ulimwengu umekwisha kuchafuka na kuharibika. Unaweza kuweka tumaini kwa bishopu, kwa pasta wako, kwa mchungaji, kwa mhubiri, kwa mwimbaji, kwa nani, unakutana kumbe ameunganishwa, ameungamana tayari na madhabahu ya kuzimu. Sasa ukimwendea atapretend tu, atakunafikia kwamba okay, tutasaidiana, kumbe anaenda kuingizia shida zaidi ya shida ambayo ulikuwa nayo. Ukijua hilo, utamtafuta Mungu kivyako kibinafsi. Sijakataa kwamba watu hawawezi kusaidiana, maana Biblia inasema tuchukuliane mizigo, walio na nguvu wawasaidie walio dhaifu. Lakini sasa kwa ulimwengu wa leo jamani, shetani ameingia kila kona, akitatiza tu wana wa Mungu, akitaka kuwanasa walio wengi. Ndio maana neno la Mungu limesema ati kwamba hizi siku ambazo tunaishi nazo, kwa sababu ya maasi kuongezeka, kwa sababu ya ufarisayo kuwa ndani ya watu wengi, watu wamekuwa gaidi, watu wamekuwa wabaya, waovu zaidi kuliko. Ati Bwana asingalipunguza hizi siku za mateso, asingaliokoka hata mmoja. Lakini Bwana tutie nguvu ili kwamba asiache tuanguke, asiache tushindwe, kwa sababu yeye ndiye aliyetununua kwa damu yake ya thamani. Ndiyo sasa ametuambia ya kwamba kwa sababu ya Kristo tunayahesabu mambo ya ulimwengu kuwa kama vile uharibifu. Tunayahesabu mambo ya huu mwili kuwa hasara kwetu. Tunayahesabu haya mambo ya ulimwengu kuwa kama hasara. Mahali wengine wanaona kuenjoy, sisi tunahesabu ni hasara hiyo. Tunaona hapo ni tatizo kubwa kwa ajili ya kumpenda Kristo Yesu. Yahesabu hayo yote ambayo yanakutatiza, ambayo yanakufanya utamani tamani, yahesabu kama mavi. Hayo yatakusaidia. Ukiyahesabu kama mavi, hilo litakusaidia kukwepa mipango na plani na mbinu za shetani, na Bwana Yesu atakutia nguvu. Ukimpenda Kristo, mambo ya mwilini utayahesabu kama vile hasara. Ukiona kitu cha hasara, huwezi kujaribu kukifanya, utakikimbia na kukikwepa. Jihadhari sana na dhambi ya kila namna kwa ajili ya kumpendeza Bwana Yesu. Hesabu tamaa za ulimwengu kuwa kwako kama hasara, itakusaidia kushinda tamaa za ulimwengu na mambo ya mwili. Maana tunaye adui wa kwanza Ni hii miili yetu. Adui wa kwanza wa mwanadamu ni huu mwili ambao tunaubeba. Maana kila wakati unatamani, kila wakati unataka, kila wakati, kila kitu, huu mwili unatusukuma tuvitamani vya ulimwengu. Adui wa pili ni huyu shetani sasa. Maana ukifikiri unaweza kukaa tu peke yako, unafikiri tu swala fulani ndani ya kichwa chako. Shetani bado hajaja, lakini mwili ndio tunapigana nao kwanza. Tumeubeba, lakini ni vita. Unaweza kuwa hauna hata wazo lolote, huu mwili ukakuinulia wazo, fanya hivi, unaweza kufanya hivi. Kumbe ni wazo mbaya. Unajikuta ni wazo la kuondoa katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ni kuwa makini na huu mwili ambao tumeubeba. Umejaa tamaa nyingi sana tena mbaya, na ndio wa kwanza kuoza na hautairizi katika uzima wa Baba. Unaweza kuwa unakaa tu, mwili unakupatia mawazo, unakuletea machallenge, unakuletea visiki. Unapofikiria sasa kama ni baya, basi shetani naye anaungana pale sasa. Lakini ya kwanza ni mwili, ulianza kuwaza. Ndipo sasa unaanza kuwaza, oh, ningefanya hivi, nitapita wapi, nitafanya hivi. Ndipo shetani naye anasema, oh, hapa kuna chembechembe za uovu ambazo zimeshaingia kwa huu mwili. Anakuja sasa naye anakuunganishia ingine mawazo, na pressure nyingi sana. Fanya hivi, nenda hivi, fanya hivi, ona wa fulani. Ndio maana tusijikompare na watu wengine, tusijifananishe na watu wengine. Kwa sababu neno la Mungu limetuonya kwa siku ya leo likituambia ya kwamba kwa sababu kwa ajili ya Kristo mambo yote na yahesabu kwamba ni hasara kwa ajili ya uzuri wa Yesu Kristo usio na mwisho. Ati kwa sababu hiyo, kwa ajili ya kumjua Kristo imenifanya kuhesabu ya ulimwengu kama mavi, niyaone kama mavi. Mtu akiona haya ni mavi, ni uchafu. Wengine watacheza navyo, wewe utaona kama ni uchafu, utaona kama haustahili hata kugusa. Na hilo litatusaidia ili kwamba tuweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tuhesabu mambo ya ulimwengu kuwa ni uchafu kwa ajili ya uzuri wa Mungu wetu. Na Bwana atatupatia mwisho mzuri, na Bwana atatutenganisha na kila machafuko, na Bwana atatutenganisha na kila vilivyotufunga, kila vilivyo tuinamia kwa maisha yetu. Bwana atatutenganisha navyo na tutakuwa salama salimini. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tulitaka tuchangie pamoja nanyi wapendwa. Mubarikiwe pamoja na Kristo. Bwana tubariki sote kwa ujumla. Shalom, shalom.